Ndio tuwafundishe sala na mambo mengine ambayo yanahusu neno la Mungu. Pia tujitahidi kuchanganya pia na maadili. Tusiwafundishe watoto mambo ambayo mengine hata watafanyia kazi. Tuwe watu ambao tunapowafundisha sala tuweze kuwasaidia jinsi ya kuishi katika undani wa sala hizo. Tuweze kuwasaidia katika kuondoa yale ambayo ni maadili hayampendezi Mwenyezi Mungu, uovu. Tuweze kuwasaidia katika kuishi utakatifu ambao Kristo daima anatuombea. Hivyo tuwe watu ambao tunakaa katika umoja na Kristo. Umoja na Kristo kwa njia ya sala, kwa njia ya neno lake. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Ni wangapi tunakaa katika kumsikiliza Kristo? Yaani mfano, siku hiyo umekaa unasema ngoja leo nikamsikilize Kristo. Unaenda kanisani, tena baadhi yetu tunakuwa na funguo za makanisa, basi unashindwa hata kufungua kusema saa hizi kuna muda umetulia. Ngoja nikae hapa nimsikilize Kristo ananiambia nini. Sasa unapokaa usilale. Kuna baadhi yenu anawaona hapa mnalala hapa, mjaja kulala. Unakuja kumsikiliza Kristo anasema nini. Kwa hiyo wewe ambaye unalala, ujiangalie usiku ulikuwa unafanya kazi gani. Ndugu zangu, katika tukio la kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tutambue mambo yafuatayo. La kwanza, katika tukio la Yesu kugeuka sura, walitokea Musa na Eliya wakiwa wanazungumza na Yesu. Tunasoma katika maandiko matakatifu kuwa Waisraeli waliongozwa na wingu kule jangwani. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 13 aya ya 21. Wingu lilifunuliwa hema kwa kukutania, kama kitabu cha Kutoka ile sura ya 40 aya 34. Pia Musa katika mazungumzo yake na Mwenyezi Mungu alifunuliwa katika mlima ule mrefu. Hivyo tunaalikwa kwenda mlimani mara kwa mara, kwenda kuongea na Mwenyezi Mungu ili tuweze kugeuzwa katika yale ambayo tunayafikiria kuwa ni sahihi, kumbe si sahihi. Kwa hiyo daima nawaalika muwe mna tabia ya kupanda mlimani. Kupanda mlimani ni kanisani kusali sala binafsi kwenye familia zetu. Baadhi yenu nyinyi makatekista watoto wenu hawajui sala. Ninyi wakati makatekista ambao mshafunga ndoa na kuwa na watoto, baadhi yenu watoto wenu hawajui sala, wala ninyi hamsali. Sio sala za jioni, sio sala za asubuhi, wala sio sala mbalimbali. Baadhi yenu ni wazembe katika kuongoza sala ile kabla ya misa za Dominika. Unafika unajizungusha zungusha tu sakristia huko. Umefika unajua kabisa masomo yameshaandaliwa vizuri toka jana, sio kitabu kimeandaliwa vizuri. Pale ni kwenda kuandaa. Ukiandaa misa inaanza saa 12:30, saa 12:10 ukianza sala yako za asubuhi saa 12:20 umemaliza mpaka sala malaika wa Bwana. Lakini baadhi yetu tuna tabia ya kufanya shortcut. Unafika pale, malaika wa Bwana alipasha habari Maria, salini sala za asubuhi, wakumbusheni waamini. Sio kukatiza katiza hapo. Yaani kuna watu tunakimbilia watu, na unapokimbilia muda mwingine wala unashangaa mna chochote cha maana. Na waalika kuanzia Dominika ijayo muwai kanisani, watu wamefika wajue kabisa kumbe tukifika hapa tunaanza na sala za asubuhi pamoja, licha ya mtu kusali sala zake binafsi. Na ndio maana watu wengi siku hizi sala za asubuhi Katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu, tunapokuwa watu ambao tunajikita katika sala, tunaalikwa pia kukaa katika amri za Mungu na amri za kanisa. Amri za Mungu na za kanisa zimewekwa ili sisi tuweze kuishi katika utakatifu. Usipozifahamu amri za Mungu na za kanisa, utaishia katika mambo ambayo ni maovu. Mimi nawaambiaga watu sana siku hizi usiseme uongo, yani imekuwa kama ndo kama umeruhusiwa sema uongo. Nikiwauliza hapa kwa nini wengine mmechelewa kufika hapa, lazima utakuwa na sababu, tena katika sababu hiyo itakuwa ni ya uongo. Kwa hiyo tujitahidi kuwa watu ambao tunakuwa wa kweli. Unajua unapokuwa mkweli, yani wala ukae katika wasiwasi. Unapokuwa muongo afu ukweli ukajulikana, yani unajiangalia kuanzia kichwa mpaka chini, je, ni mimi kweli? Unashangaa hata ile heshima yako inapungua. Hapo ndo utaomba sasa ardhi itoboke uitumbukie humo ili upotee. Ndugu zangu, la pili, katika hali ile ya utukufu.